Wananchi wa kijiji cha Mwakibuga wilayani Bariadi mkoani Simiyu wameanza kujitolea nguvu zao binafsi kujenga shule ya sekondari kijijini hapo ili kuondoa adha wanafunzi kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 10 kuelekea shuleni. Hiyo ni changamoto ya muda mrefu inayosababisha wanafunzi wa eneo hili kutembea umbali mrefu kwenda shuleni, jambo ambalo limekuwa kikwazo kwa baadhi ya wanafunzi wa kike kukatisha masomo kutokana na kubeba ujauzito, ambapo mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Hindamaliga kijiji cha Mwakibuga Makigoloketi akisema wananchi wamekubaliana kwa hiari yao kujenga shule hiyo.
Mtoto anaondoka saa 12 anarudi saa 1 usiku, hana muda wa kujisomea, kachoka. Kwa kweli ilikuwa inawapa shida sana watoto wetu pamoja na sisi wazazi.
Kwa hiyo niwaombeni sana watu wa Nyakabindi, tuendelee kuungana, tufanye kazi kwa pamoja, tushirikiane ili tuokoe jahazi la watoto wetu ambao wanashindwa kuendelea na masomo.
Sisi wananchi wa Mwakibuga mitaa minne tumekubaliana na tumeungana.
Mchango wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bariadi Mheshimiwa Kundo kuunga juhudi za wananchi hawa ambao wanajitoa bila kujali mazingira ya uchumi. Mlimuomba bati 208 na tayari hizo bati ziko store huu muda.
Wananchi hawa kwa sababu wamekubaliana wao wanamuunga Mheshimiwa Rais mkono kwa kufanya kazi, tusiache nguvu yao ikaenda yenyewe bila usaidizi wa serikali. Tumekubaliana hapa tutawaunga mkono kwa mifuko 100 ya simenti.